Picha hizi za Diamond Platnumz na Zuchu zimezua gumzo na balaa zito huko mtandaoni. Of course ni picha mpya japo si mpya sana, inawezekana ya machoni pako kwa sababu kupitia story ambazo huwa nazisogeza Marjo Media mahali hapa. Of course inapokuja swala la habari za Zuchu na Diamond Platnumz huwa naziingizia kidogo hizo picha. Zimekuwa ni picha ambazo hatuelewi ni kwa nini Diamond Platnumz amepiga na Zuchu katika mavazi hayo, hatuelewi kama ni project, hatuelewi kama ni nini, lakini watu tu wameanza kuziongelea kwa ubaya. Unajua vile binadamu watu hawakosagi lile la kusema. Unafahamu picha za pamoja za Diamond Platnumz na Zuchu huwa ni adimu sana. Yes, na zikionwa basi watu wengi sana huwa wanaanza kuzinyambua. Of course hii ni picha hapa ambayo Diamond Platnumz anaonekana, yes, akiwa amevalia vesti na kofia yake, lakini bidada akiwa amevalia gauni lake bila heshima, akiwa amejitanda vile vile na mtandio wake. Ni picha fulani viziko kama tatu hivi. Yes, kuna hii moja ambayo Zuchu amecheka kweli kweli, na kuna hii nyingine ambayo yes Diamond Platnumz tunaona kwa ukaribu zaidi, lakini kuna hii ambayo tunawaona kwa mbali. Of course wamependeza, lakini huwezi ukaforce tufanane kifikra. Watu wengi sana wameweza kucomment of course mara baada ya Juma Lokole kuziposti siku za hivi karibuni kupitia kwenye page yake. Juma Lokole aliandika ni Kifaransa hivi sijui. Yes, akaweka emoji ya kopa na emoji ya kukumbatiana, ni kama ameashiria upendo ama amependa zaidi hizi picha. Kukawa na comment nyingi sana, watu wameanza kucomment kiasi cha kwamba mpaka unajiuliza kwani ni kitu gani jamani, Zuchu na Diamond wamewakosea nini? Yes, yaani wamewakosea nini? Licha ya kwamba Zuchu naye akipata nafasi huwa ana jaribu kuwajibu watu, of course wanafunguka kweli kweli, yani kwamba nyie mtake mstake, anachokijua ni kwamba ameolewa. Na unajua hata kama watu wakianza figisu figisu na mambo mengine kama hayo, lakini tayari imeshakuwa historia. Yani tayari Zuchu ameweka historia ya yeye kuolewa na Diamond. Hatukuwahi kushuhudia ndoa ya Diamond Platnumz tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Tumesikia tu tetesi kwamba alishawahi kumvesha Wema Sepetu pete ya uchumba. Yes, lakini ile kabisa kabisa kuoa kindoa kabisa ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Lakini huyu Zuchu ambaye alimekuwa akinangwa kweli kweli tangu kuanza kwa mahusiano yake ama kujulikana wazi, leo hii ameenda kuwa mke. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao bado hawataki kukubali ukweli licha ya kwamba ameolewa, lakini bado wanaendelea kuukosoa muonekano wake. Jamani, kwani uzuri uko kwenye sura? Uzuri uko kwenye sura. Kwenye sura ni urembo tu, lakini kuna namna fulani hivi ya mambo mengine ya ziada huwa yapo ndani. Yes, yani yapo kwenye undani wa mtu. Yes, na asilimia kubwa ya wanaume huwa hawaangalii sana vitu vya muonekano. Japokuwa anakuambia muonekano na mata, lakini kuna sehemu nilipita nikamwambia jamani, nikaambiwa kuna mwanaume alikuwa anazungumza akasema kwamba ukitaka mwanamke mzuri basi oa yule mwenye sura mbaya. Yani oa mwenye sura mbaya. Lakini ukioa mwenye sura nzuri awe hautaweza kutulia naye hapo ndani. Sijajua alimaanisha nini. By the way, ni hizi picha ambazo Juma Lokole ameweza kuzishare kama unavyoziona. Wengi sana wamecomment, kama huyu hapa amecomment akasema hawaendani hata kidogo. Yes, ameandika hivyo na ameshambuliwa kweli kweli. Huyu aliyesema hawaendani, unaona. Haya, na ameshambuliwa, yani amejibiwa. Kuna mtu kamwambia jamani, nena mema kwa binadamu wenzako, duniani tunapita tu, kuna Mungu juu yetu, eneza maneno mema yenye upendo. Zuchu na Diamond wanapendana and that all matters. Wanajua hata kama hawaendani, lakini kama wenyewe wamependana na wamekubaliana kuwa pamoja, basi hakuna chochote kile ambacho kitakachosababisha wewe useme kitakachoeleweka. Lakini mwingine alicomment akasema hivi kweli watu ambao mnasema Zuchu mbaya, jamani, ubaya wake ni kutembea na Diamond ambaye mnamtaka, hawataki, au ubaya wake wapi? Zuchu kukupenda ndio kitu najua. Unaona, yani huyu ni fansi wa Zuchu, unajua anauliza kwani wao ambao mnasema Zuchu ni mbaya, ubaya wake mmeona uko wapi? Yani ubaya wake ni kutembea na Diamond Platnumz ambaye mnaona kabisa kwamba ni mwanaume ambaye anapendwa na watu wote, kwamba na nyinyi mnamtaka, au yani hivyo, yani ubaya wake uko wapi? Unaona, watu wanajiuliza kwani Diamond ndio mzuri? Wakae chini, unaona. Mwingine akasema ubaya wake ni kuwa na Diamond, watu wana wivu sana. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema let's say something about God, he answers prayers. Lakini mwingine alicomment akasema Zuchu kanenepa, hakuna mtu mwembamba. Kwa watu wanasema kwamba Kazuchu kameanza kunawiri nawiri. Huyu mwingine alicomment akasema Kazuchu kazuri, ehe. Lakini mwingine alicomment akasema my best couple. Mwingine alicomment akasema walimfanya Mange Kimambi akaacha umbea. Unajua ni kwa nini Mange Kimambi amehamia kwenye siasa? Ni kwa sababu alipigwa na kitu kizito mara baada ya Diamond Platnumz kutangaza kuoa. Yaani mwenyewe alisalinda akasema da Diamond kweli umejua kuniumbua. Akaja akazungumzia tena habari kuhusiana na taraka. Yes, ili aonekane tu kwamba yuko hivyo, yani kwamba ni kweli wameoana ila alitarakiwa, lakini bado vitu vikabuma, wakaendelea na misimamo yao ya kwamba wamefunga ndoa na bado wakaendelea kuonyesha ile hali ya kuwa pamoja. Kuanzia hapo Mange akasema kwamba jamani, kuanzia leo mimi nimeacha umbea, nitaanza tu siasa, na ni kweli mpaka leo hii Mange hajazungumza chochote kuhusiana na umbea. Kwa hiyo ndio maana wanasema walimfanya Mange Kimambi akaacha umbea. Mwingine alicomment akasema kwamba ila kweli wanapendezana wa age na kila kitu na wapenda. Mwingine alicomment akasema kwamba hakuna mwanamke wa Zanzibar mbaya, kishawajua kiwadhibiti waume zao. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema picha ya kwanza nilijua wastara kweli tena kumbe Zuu. Mwingine alicomment akasema kwamba ehe basi tumekwisha. Mwingine alicomment akasema kwamba haya wangefanya sasa ma white wedding ma black mpaka watesi wanywe sumu. Sipati picha hizo sherehe za Diamond na Zuchu zinazokuja huko. Watu wanashauku kweli kweli ya kutaka kushuhudia. Huyu alicomment akasema Diamond anaonekana kulazimishwa kupiga picha. Da, namuonea huruma, anateseka sana. Lakini mwingine alicomment akasema wameanza kufanana. Jamani, jamani. Haya, mwingine alicomment akasema Diamond anayo furaha na amani tele inajionyesha kwa macho. Mwingine alicomment akasema slide tumbo kubwa hadi limegoma edit. Mashallah Zura. Jamani. Mwingine alicomment akasema Zuchu bado ana anyway. Mwingine alicomment akasema kwa hiyo harusi yao ndio ilipita kimya kimya, hata sherehe hakuna. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kucomment kwa namna hiyo. Jamani, huyu anasema eti katumbo kamegoma, yani kuingia ndani. Unakaona kabisa kametokeza eti kwenye hizi picha nyinyi mnaona tumbo. Unajua kuna watu wanadai kwamba Zuchu ni mjamzito. Na kwenye interview yake hivi karibuni alisema kama ni mimba ipo basi itaonekana. Tunajua kuna vitu ambavyo havifichiki. Kwa hiyo kama ni mimba basi kwa kuwa tunaendelea kuishi na kwa kuwa tunaendelea kumuona Zuchu basi tutaendelea tu kuishuhudia ama kuona kama ni kweli bibie Zuchu ni mjamzito kweli. Of course ni hizi hapa picha za Diamond Platnumz na Zuchu, ni picha mpya kabisa, lakini watu wameweza kuziponda, hasa huyu aliyesema kwamba hawaendani, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao wamesifia. Yes, wengine wanasema kwamba Diamond amelazimishwa kupigwa picha. The way unavyoona kwenye muonekano huo, una kitu gani cha kucomment hapo kwenye hizo picha mpya za wapenda nao hawa wawili ambao walipitia bana, yani wameruka viunzi vingi kweli kweli mpaka kufikia hapo. Waliamua kweli kweli kuziba masikio, macho, pua, hata mdomo, kwa sababu light kama ungesikiza ya watu sidhani kama ungeweza kutoboa mpaka kufikia ndoa. Achilia comment, lakini kwa mengine zaidi usiache.